Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa namna ambavyo Mungu wetu umetukirimia neema ya nafasi nyingine Jumanne ya leo ili Bwana tukaweze kukutumikia. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetufadhili kwa namna ya kipekee. Ninakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya kuingia na kutoka kwa namna ya kipekee kabisa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wa uzima, asante Baba Mtakatifu, asante Mungu mwaminifu kwa ulinzi wako. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na sisi tunaendelea kufurahia neema ya nguvu zako ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya upendeleo wa kipekee Bwana. Asante kwa nafasi nyingine ambayo Bwana umetupa ili tukaweze kukutumikia. Basi ni ombi langu Baba ya kwamba ukatupake mafuta na kutufunulia akili zetu ili tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema nasi majira haya na wakati huu mzuri ambao Bwana unataka kutusemesha kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametufadhili kwa namna ya kipekee kabisa na kutupa nafasi nyingine ya siku nzuri ya Jumanne ya leo ili twende tukamtumikie. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania, kwa namna ambavyo ameendelea kutufadhili. Nikumbushe tu kwamba tuna siku mbili za kumaliza mwezi huu wa pili, na hivyo nilikuomba tuungane pamoja siku ya Alhamisi tukawe na maombi yetu maalumu ya shukurani, na siku ya Ijumaa kama siku ya kwanza ya mwanzo wa mwezi wa tatu tukawe pia na siku maalumu ya maombi tukimsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi katika mwezi wa tatu. Nadhani Mungu akikupa neema itakuwa jambo jema tukiungana pamoja kwa ajili ya maombi haya, na kwa neema ya Mungu tutamuona Bwana. Mimi ni kushirikisha tu kwamba moja ya maombi ambayo tutaweza kuyasimamia kwenye maombi yetu haya, tunatamani sana kuiona neema ya Mungu ikituwezesha kuvuka salama katika mwezi huu wa pili na kuanza kwa neema ya Mungu tena kwa kishindo katika mwezi wa tatu. Kama kuna kitu ambacho tunapaswa kuomba mbele za Mungu ni kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia kila wakati kusonga mbele kwenye maisha yetu ya wokovu ya kumtumikia Mungu. Tunazungukwa na mambo mengi ambayo wakati mwingine anaweza akanatukatisha tamaa, lakini ni kutia moyo mtu wa Mungu kwamba Bwana aweze kutuwezesha tuweze kusonga mbele pamoja, tuweze kusonga mbele pamoja. Na kwa wale ambao wamekuwa wafuatiliaji watakumbuka nimekuwa nikijifunza pamoja na wewe kwa habari ya huduma ya uinjilisti, na nimekuwa nikitembea na wewe kwenye kipengele kimoja kwamba kipengele cha umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Mungu amenipa neema ya kuzungumza mambo kadhaa kama sehemu ya umuhimu wa maombi katika huduma ya uinjilisti. Na kwa wale ambao yamkini leo ndio siku ya kwanza, niseme tu kwa ufupi kwamba nilizungumza mambo matano mpaka siku ya jana Jumatatu. Nilisema mojawapo ya umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti ni kwamba Mungu huwa anatupa neema ya kuongezeka maarifa ya kimungu katika huduma ya uinjilisti. Lakini nikazungumza jambo la pili kwamba huwa kuna kuachiliwa watendakazi, maana Bwana Yesu mwenyewe anasema tuombe kwamba watendakazi wainuliwa na Bwana Yesu mwenyewe. Anasema watendakazi, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Lakini nikazungumza jambo la tatu kwamba Kupitia maombi huwa tunafunga nguvu za giza zinazozuia mavuno. Na mazingira, nguvu za giza huwa zinafunga watu washindwe kupokea nuru ya Kristo. Kwenye miji yetu na mitaa yetu, adui huwa anafumba watu. Sijajua kama wewe ulishawahi kujiuliza, mbona kuna vitu viko wazi sana, kwa nini wanadamu wasimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Shida tu ni kwamba adui amefumba fahamu za watu, na hivyo tunahitaji kuwafungua ili waweze kupokea nuru ya Kristo. Nikazungumza umuhimu wa nne, kupitia maombi huwa kuna kuachilia uwepo na nguvu za Mungu kwenye huduma ya uinjilisti. Tukazungumza hilo kwa upana, na jana nikagusia kwamba maombi huwa yanatuandaa kupokea majibu kwenye huduma ya uinjilisti. Kama tunaomba watu waokolewe, tutapokea majibu ya watu kuokolewa. Hayo ni maeneo matano ambayo nilijaribu kuyagusia kama sehemu ya umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Na leo nitaendelea na umuhimu wa sita. Mpendwa mwana wa Mungu, umuhimu wa sita kwenye huduma ya maombi kwenye uinjilisti ni kwamba huwa tunapata matunda ya kudumu. Huwa tunapata matunda ya kudumu tunapokuwa tunaomba, huwa tunapata matunda ya kudumu. Matunda ya kudumu kwa maana gani? Kitu chochote, mpendwa mwana wa Mungu, kinachopatikana kwa sababu ya maombi huwa ni kitu ambacho kinadumu. Bwana Yesu alipata kusimulia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16 kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Maana yake ni nini? Bwana Yesu anataka kutuambia kwamba chochote ambacho kinaweza kikatokana na Mungu kinadumu. Matunda au mavuno yanayopatikana kwa njia ya maombi siku zote huwa yanadumu ukilinganisha na matunda ambayo hayapatikani kwa njia ya maombi. Natamani sana uelewe jambo hili la msingi. Matunda yanayopatikana kwa njia ya maombi yana utofauti mkubwa sana na matunda ambayo yanapatikana kwa njia zingine. Kwenye ulimwengu huu, wanadamu wana njia mbalimbali za kupata matunda kwenye huduma. Inaweza ikakushangaza hili, lakini huu ndio ukweli, mpendwa mwana wa Mungu, unapaswa kuujua. Unapaswa kuujua. Chochote ambacho kinapatikana kwa njia ya maombi lazima kitasimama na kudumu. Bwana alipata pia kuzungumza jambo hili mwalimu mmoja wa Torati alipomfuata usiku na kumweleza kwamba fanye nini ili aweze kurithi uzima wa milele. Yesu alimwambia kwa lugha nyepesi kabisa kwamba ni sharti azaliwe mara ya pili. Na yule mwalimu alishangaa kweli kweli. Akasema, inawezekaneje mimi na uzee huu niingie kwenye tumbo la mama yangu tena nizaliwe? Ndipo Biblia inasema Yesu akamjibu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Chochote, mpendwa mwana wa Mungu, kinachozaliwa kwa roho kinadumu. Chochote kinachozaliwa kwa njia ya maombi kinadumu. Biashara yoyote inayozaliwa kwa njia ya maombi inadumu. Huwezi ukalinganisha na biashara ambayo haitokani na maombi. Tumeona wanadamu huwa wana namna mbalimbali za kupata utajiri. Ndiyo, wanadamu wana namna za kupata utajiri kwa namna mbalimbali sana. Mungu alipata kusema kwenye kile kitabu cha Mithali utajiri na heshima ziko mikononi mwake, naam, utajiri udumuo na haki pia. Watu wanapata utajiri kwa namna mbalimbali. Wengine huwa wanapata utajiri kwa sababu wengine wanalazimika mpaka kuua, kama hujui. Ndiyo, kuna watu wanaua kutoa kafara ili waweze kupata utajiri. Ndiyo, kuna watu ili waweze kufanikiwa wana njia mbalimbali. Kuna watu ili waweze kufanikiwa kwenye biashara zao wanatumia njia mbalimbali. Lakini ndugu, utajiri unaopatikana kwa njia ya maombi, kwa njia ya haki, ni utajiri ambao unadumu katika jina la Yesu. Kazi yoyote inayopatikana kwa njia ya maombi ni kazi ambayo inadumu. Kwa nini? Kwa sababu imetoka mbinguni. Yaani Bwana Yesu anazungumza lugha nyepesi sana kwamba tunapotafuta kwa maombi, maana yake tunakipata kitu kinachotoka mbinguni. Chochote kinachotoka mbinguni ni kitu cha kudumu, lazima kitadumu, lazima kitasimama ikiwa kimejengewa misingi na mizizi kutoka mbinguni. Kitu hicho lazima kitadumu, hakiwezi kuharibika, hakiwezi kuharibika. Na sisi tuisifu tu damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ambayo imetupa neema ya kuwa na matunda yanayodumu, matunda ambayo ni ya kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani ulijue hili. Kazi yoyote inayotokana na maombi ni kazi inayodumu. Huduma ya uinjilisti, matunda yoyote yanayopatikana kwa njia ya maombi lazima huwa yanadumu, tofauti na matunda ambayo hayajapatikana kwa njia ya maombi. Lakini umuhimu wa saba ambao tunaweza tukauona wa maombi, wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti ni kwamba tunaweza kuinjilisha pia kwa njia ya maombi. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukainjilisha kwa kuwaombea watu pia. Sijajua ni kwa kiwango gani unajua nini huwa kinatokea tunapoanza kuomba kwa kumaanisha kabisa kwa ajili ya marafiki zetu, tunapoomba kwa kumaanisha kabisa kwa ajili ya majirani zetu, tunapoomba kwa kumaanisha kabisa kwa ajili ya familia zetu, tunapoomba kwa kumaanisha kabisa kwa ajili ya wenza wetu. Sijui unajua nini huwa kinatokea, lakini ninatamani ujue ya kwamba huwa kuna nguvu kubwa sana ya Mungu huwa inatembea tunapoomba kwa kumaanisha kwa ajili ya mambo kadhaa. Mimi huwa ninaamini hili. Kwenye mazingira yetu, kwenye nchi zetu, mara nyingi sana watu huwa wanapenda kuomba kwa ajili ya uchaguzi kwa sababu uchaguzi umefika au umekaribia. Mungu alipata kunipa ufunuo huu miaka mingi iliyopita. Tusiombee uchaguzi kwa sababu uchaguzi umefika. Uchaguzi mmoja unapoisha, tunaanza maandalizi ya uchaguzi mwingine. Tunaanza kuubeba kwenye maombi ili Mungu aanze kujitengenezea watu sahihi wa kuwaweka madarakani. Ni gharama kubwa sana mtu aingie madarakani ambaye si mtu sahihi kwenye eneo fulani. Gharama yake ni kubwa sana. Waulize wana wa Israeli walipolia na kumkera Mungu wakitaka wapewe mfalme, hayakuwa majira sahihi ya Mungu kuwapa wao mfalme. Walipomlazimisha Mungu, Mungu aliwapa Sauli kuwa kiongozi wao. Matokeo ya Sauli kuwaongoza, maana walianza kumdistabu Mungu. Wanasema sisi tunataka tufanane na mataifa mengine, mbona mataifa mengine yana mfalme na sisi tunataka tupate mfalme? Mungu akamwambia isiwe tabu, nitawapa chuma. Ndipo alipowapa Sauli akawa mfalme wao. Biblia inasema miaka 40 aliwatwisha kongwa zito sana wana wa Israeli. Aliwatwisha kongwa zito mno. Waliishi kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona madhara ya kiongozi kushika wadhifa ambao huyo mtu anakuwa sio mtu sahihi. Ndio maana ni vizuri sana tunapomaliza uchaguzi mmoja, tunaanza kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mwingine, kuanza kuombea Mungu atupe viongozi sahihi katika uchaguzi mwingine, viongozi watakaokuwa na hofu ya Mungu, viongozi ambao watalisimamia kusudi la Mungu, viongozi ambao watayasimamia mapenzi ya Mungu kwenye maeneo ya utawala ambayo wanapewa nafasi kuongoza. Shawahi kufikiri namna ambavyo kiongozi kwenye taasisi fulani anapewa uongozi na anakuwa si mtu sahihi kwenye taasisi hiyo? Unajua machungu ambayo wafanyakazi wanaweza wakapitia kwenye ofisi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jambo la muhimu sana tukiomba kwa ajili ya watu. Kuna nguvu kubwa sana ambayo huwa inatokea. Mungu huwa anafanya kwenye mioyo ya watu tunapoomba. Nguvu ya Mungu inapoingia kwenye mioyo ya watu huwa inaweza kuleta mabadiliko. Inaenda kufinyanga mioyo yao na kuleta mabadiliko. Inawafungua na kuleta mabadiliko. Kama ni viongozi, tukiomba kwa kumaanisha kwa ajili ya viongozi, nguvu ya Mungu huwa inapenya na kuanza kuwasemesha vitu ambavyo ni sahihi kusimamia kwenye mazingira ambayo wanaongoza. Ni rahisi sana Mungu kuweza kubadilisha moyo wa mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu haubadilishwi na wanadamu. Moyo wa mwanadamu huwa unabadilishwa na Mungu aliyeumba. Ndio maana ni vizuri tukaomba kwa ajili ya marafiki zetu, majirani zetu, familia zetu, ili Mungu aweze kuleta mabadiliko. Uelewe mpendwa mwana wa Mungu, tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya watu, tutapata shuhuda, kwa sababu watu watapokea majibu ya maombi yao. Kwa hiyo utakuja kuelewa kwamba maombi sio tu kitendea kazi kwa ajili ya Injili, lakini pia tunaweza tukainjilisha kwa kuombea watu, maana huwa kuna nguvu kubwa sana ya Mungu ambayo huwa inatembea tunapoomba kwa ajili ya watu. Kuna nguvu kubwa sana ambayo huwa inatembea. Na mimi hii ndio imani yangu. Ninaamini kwamba hatujaomba vya kutosha kwenye mazingira yetu. Ndicho ninachokiamini. Ninaamini kwamba hatujaomba vya kutosha. Bado hatujaomba. Tukiomba vya kutosha kwenye huduma zetu za uinjilisti, kuna matokeo makubwa sana tutaweza kuyapata. Na hii ndio imani yangu. Mimi ninaamini jambo lolote ili liweze kutoa matokeo, na hichi ndicho ninachoamini pia kwenye uinjilisti. Uinjilisti wowote ili uweze kutoa matokeo, lazima tukae magotini kuomba vya kutosha. Nimeliona hili jambo kwenye maisha yangu. Tunapoomba kwa ajili ya jambo lolote, tunapolipa muda wa kutosha wa kuliombea, kuna vitu vingi Mungu anafanya. Kwanza, Mungu anaweza kuanza kuwapa maelekezo. Anaanza kuwapa maelekezo ya nini mnapaswa kufanya kwa ajili ya huduma hiyo. Yamkini wakati mwingine Mungu anaweza akaanza kuwapa maelekezo namna ya kushughulikia nguvu za giza kwenye hilo eneo mnaloenda kufanya huduma. Anaweza akawa anawapa maelekezo ya namna ya kushughulikia kila kitu ambacho kimejipanga kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye mazingira hayo. Mungu anaweza akaanza kuwapa maelekezo mvunje na kuharibu nguvu za giza kwenye mazingira tofauti tofauti. Na Mungu anafanya vitu hivi, sio lazima kwa kusema, labda kwa karama ya unabii. Mungu anaweza akaanza kuweka msukumo tu ndani ya mtu mmoja mmoja, ndani ya mtu mmoja mmoja, ndani ya mtu mmoja mmoja. Unashangaa kunakuwa na huo msukumo, na hivyo ndivyo unavyokuta kwamba Mungu anaendelea kutusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambavyo tunaweza tukafanya huduma hii kwa namna kipekee. Kwa hiyo mimi huwa ninaamini ili tuweze kuwa na huduma ya uinjilisti ambayo inakuwa na matokeo chanya, lazima kwanza sisi tupate muda wa kutosha wa kuombea. Tunapokuwa na mikutano, semina, makongamano, ni muhimu sana tukajipa muda wa kutosha kuombea semina na makongamano haya. Tupate muda wa kumwambia Mungu vya kutosha. Kama tunaomba kwa ajili ya mkutano, tuhakikishe tunateka nyara yale mazingira. Tupate muda wa kutosha wa kuomba, kuteka nyara, kuvunja na kuharibu nguvu za giza kwenye yale mazingira, ili Mungu aweze kuingilia kati. Mpendwa mwana Mungu, tukiomba kwa kumaanisha kabisa, kuna vitu vikubwa sana na vya ajabu ambavyo Mungu anaweza akavifanya, akavishughulikia kwenye hayo mazingira. Anaweza akafanya. Mungu anaweza akafanya, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anaweza akafanya, na unaweza ukashangaa kwa namna ambavyo Mungu anaweza kuwa mwaminifu kuleta mabadiliko. Kwa hiyo ninatamani sana Mungu aweke msukumo huu ndani yetu, tuweze kuwa na msukumo wa kutosha wa kufanya huduma ya uinjilisti kwa njia ya maombi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maombi kama maombi ni kitendea kazi kizuri ambacho tunaweza tukakitumia kwa ajili ya kuinjilisha. Tunaweza tukakitumia kwa ajili ya kuinjilisha.
Na mimi ninakuomba sasa katika jina la Yesu, chukua ufunuo huu ukaufanyie kazi, kwamba tuweze kuomba kwa kumaanisha na kwa bidii, tuweze kuona matokeo, tuweze kuona matokeo kwa ajili ya mazingira ambayo tunaweza tukawa tunaenda kufanya uinjilisti, kama ni kwa habari ya mikutano, kama ni kwa habari ya makongamano, kama ni kwa habari ya semina, kama ni kwa habari ya jambo lolote lile. Tukikaa magotini kuomba kwa kumaanisha kabisa, tunaweza tukapata matokeo. Kitabu cha Amosi sura ile ya 3 mstari ule wa 3 na kuendelea, anasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Je, ndege ataanguka mtegoni? Mstari wa 7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ninaamini kwamba mpendwa mwana wa Mungu, tukikaa kuomba kwa ajili ya nchi, tukikaa kuomba kwa ajili ya kanisa, kuna mambo Mungu atatufunulia. Kuna mambo Roho Mtakatifu atatufunulia. Kuna mambo Roho Mtakatifu atatufunulia. Iko hivi, hatuwezi tukaomba kwa ajili ya nchi Mungu asitufunulie. Kwa nini kuna mambo yanatokea ambayo yanatokea kwa namna ambavyo unaona kama kanisa halina taarifa? No, kama kanisa, kama waombaji ambao tuna ushirika na Mungu, tunapaswa kupewa taarifa kwa ajili ya mambo yanayotokea kwenye nchi. Kama kanisa, tunapaswa kupewa taarifa ya mambo yanayotokea kwenye kanisa. Kama watoto wa Mungu, tunapaswa kupewa taarifa ya mambo yanayotokea kwenye familia zetu. Kama sisi ni watoto wa Mungu ambao ni waombaji, tunapaswa kupewa taarifa. Kwa nini hatupati taarifa? Kuna mahali nafikiri kuna gepu, ndio maana hatuoni hizo taarifa zikitokea. Lakini tukiomba kwa kumaanisha, ndugu yangu, kuna ufunuo, kuna siri Mungu atatujulisha. Kuna mambo mengi Mungu atatujulisha kwenye mazingira yetu mbalimbali. Kuna mambo mengi Bwana atatufunulia. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba Mungu wa mbinguni aweze kutufunulia, aweze kutufunulia mambo kadha wa kadha ili tuweze kupokea, ili tuweze kupokea. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni ombi langu. Ninaamini hatujaomba. Bwana Yesu alipata kuambia wanafunzi wake kwamba hata sasa hamjaomba. Ni kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 20, anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninasadiki bado hatujaomba vya kutosha ili kuweza kuleta matokeo. Kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa, bado hatujaomba vya kutosha kuleta matokeo. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya nguvu ya kuomba kwa kumaanisha kabisa, ili tuweze kuwa na matokeo. Tukiomba kwa kumaanisha kuna matokeo. Na mimi ninataka Jumanne leo nikaombe na wewe ambaye inawezekana umekosa nguvu ya kuomba na unatamani Mungu akupe neema ya nguvu ya kuomba. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unitakase kwa damu yako takatifu kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu. Ninaomba neema ya nguvu ya kuomba katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuomba, nipe neema ya uombaji katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utanihuisha katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ahadi zako Mungu ni kweli na ni amina. Na mimi ninakushukuru kwa kinywa cha Nabii Zekaria unatuahidi ya kwamba utatumwagia roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba utumwagie roho ya neema na ya kuomba kama watoto wako ambao unataka kututumia katika majira na nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Naomba Roho Mtakatifu utumwagie neema ya nguvu yako ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ni ombi langu Bwana, muimarishe mtoto wako huyu kwenye huduma ya uombaji.
Hata sasa hatujaomba, na sasa tunatamani Mungu kuomba kwa bidii. Ninaomba Mungu tupe nguvu mpya. Tusaidie Bwana tuwe na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ninaomba tuwezeshe. Roho wa neema ninaomba tuwezeshe. Roho Mtakatifu ninaomba tutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba iwe juu yetu. Wewe ukatuwezeshe katika mapenzi yako. Ninaibariki siku nzuri ya Jumanne leo, watoto wako wa kike na wa kiume wanapoenda kukutumikia pamoja nami katika majukumu mbalimbali. Ninabariki kazi za mikono yao. Ikumbuke ahadi yako Baba ulioahidi kwamba utakuwa pamoja nasi kila tutakapoingia na kutoka. Na mimi ninaomba neema ya kwamba ukaingia na kutoka na watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikapate kutembea katikati ya watoto wako. Tukuzwe jina lako Mungu ambaye wewe unafanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya neema nguvu yako inayotenda kazi juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumanne ya leo. Bwana akakulinde na kukufadhili katika mambo yote ambayo unaenda kuyafanya. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Ikiwa utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, basi ninakusihi katika jina la Yesu, usiache kunipigia au kunitumia message kupitia namba 0758 443873. Utanipigia au kunitumia message kupitia namba 0758 443873. Kama ukinipigia usiponipata au ukinitumia message usiporespondi, basi unaweza ukanipata pia kwa njia ya WhatsApp. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Mungu wangu mwema na mwaminifu.